Ni matamshi ambayo yameendelea kuzua tumbo joto baada ya Rais William Ruto kujitosa kwenye shughuli za kutegua kitendawili kinachozingira umiliki na utendakazi wa kiwanda cha sukari cha Mumias.
Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, aidha wahame Kenya, ama nitawaweka jela, ama wasafiri waende mbinguni.
Sasa chama cha mawakili nchini LSK wakiongozwa na Eric Theuri wanamtaka Rais William Ruto kuomba msamaha kutokana na matamshi yake.
The demand that we want to make on the president is to not only withdraw and apologize for those very, very unfortunate remarks, but also to allow the due process of law to take its course to its logical conclusion.
Usemi huu umeungwa mkono na viongozi wa Azimio wakisema kuwa matamshi ya rais ni ya kusikitisha mno. Wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti Stewart Madzayo, wamemshutumu rais wakisema matamshi kama yale yatakuwa ni ya kuwashitua wawekezaji.
The president was out of line in stating that Mr. Rai be taken to heaven. And we all know what that means.
LSK pia imebaini kuwa mawakili wanaomwakilisha mfanyabiashara Rai wamekuwa wakipokea vitisho, wakiahidi watashirikiana nao iwapo vitisho vile vitaendelea.
So therefore, to interfere in those processes before the court has made its determination is to undermine the rule of law and the authority of the court as a arbiter, as an independent arbiter, and goes against the Constitution. There have been an attempt, and we know this because we have dealt with these lawyers, to intimidate the lawyers who are handling these cases on behalf of the parties that are before the court.
Zablon Macharia, Undugu TV.